Sisi ni wazima kabisa, buheri wa afya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni Jumatano kama Jumatano nyingine, tunakutana hapa kwenye Utamu wa Pwani na kipengele chetu hiki pendwa kabisa cha Utangani. Na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Thinkers TV, basi fanye hivyo sasa uweze kujionea vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kutumwa ama kurushwa pale kwenye YouTube channel yetu ya Thinkers TV. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia Wahuba. Karibu kwenye Utanga. Leo kwenye Utanga kuna mambo mengi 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 ya kuzungumza, lakini kikubwa ni kuhusiana na ubahili, swala zima kabisa la ubahili, hasa kwa wanaume hasa kwa upande wa kiumeni, maana kuna kikeni na kiumeni. Kiumeni ndo mambo yamekuwa mengi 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 sana, na cha kushangaza zaidi, labda wewe hapo umeolewa, una mume wako, una maisha yako yanaendelea na watoto na nini, lakini yule mwanaume anapokuja kujua kwamba wewe una kimkopo fulani umekipata huko ofisini, ama una kimkopo fulani umekipata kwenye vikundi vyetu hivyo kina mama, tuna vikundi vingi sana ambavyo tunavyo sasa hivi. Kuna mikopo mikopo mingi ambayo inatolewa pale. Akishajua tu kuna kijihela kimetoka pale, mwanadamu utajuta kwa nini umemjulisha au kwa nini amejua ile taarifa yako muhimu. Manake mambo yote ni wewe utayafanya. Kumbuka, maana kuna wanaume yani wao kazi yao kila kitu ufanye wewe mwanamke,
In short, yani ukijulikana kama ni mjasiriamali, haki tukisema hivyo vikoba na vinini nini ni vitu vya siku moja.
kila kitu ufanye wewe. Ehe.
Yani mtu akishakujua tu una kiduka chako ama una kijibiashara chako nje, una genge lako au una kazi pia wafanya, basi jumba bovu limekuangukia.
Una kitu chochote hivi cha kukutolea Kosa la jinai, yaani kosa
Utasimamia show kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
mwanzo mwisho.
Yaani hiyo inaitwa hata kama ana hela. Atakwambia mke wangu fanya maarifa. Mimi mambo magumu sana, kuna nini, atakuletea makaratasi kibao ya madeni ya viwanja vya zamani, ya viwanja vya bibi na babu, ya vitu vya urithi, atakuletea chungu nzima, atakwambia yeye ndio msimamizi, lazima akalipe. Kwa hiyo wewe usimamie show ya nyumbani. Kiujumla wanaume wetu mnatuchosha, na ndio maana nyumba nyingi Blandina hazina mapenzi. Sasa hivi mapenzi yamepungua kwa sababu wanaume huwa wanatuegemea sana. Na mwisho na kumwegemea mtu mwisho wake lazima mtu ukimwegemea mwisho wa siku si anachoka, anaanguka.
Kwa vitu vyote tachoka eh?
Kwa hiyo na ndio maana saa nyingine unakuta biashara zetu haziendelei kwa sababu ya kutegemeana. Wanaume ni wagumu Blandina mno. Yaani ukisema wagumu, wewe umezungumza tu wanaume ni wabahili, hapo umekaa. Ulikuwa watakiwa ukizungumza huo umesimama, sio umekaa.
Namna hii tena na mikono nifanya hivi.
Kutokana na ubahili wa wanaume katika yani 100% tutoe 5% wanaume walivyokuwa wabahili. Wanaume ni wabahili mno mpaka wanatuchosha. Yaani wanaume ni wabahili kiasi kwamba mpaka mtu ukimuona mume wako atokeza, hata bashasha na mahaba naye pia una uso umeukunja namna hiyo, ni wajuta kaja saa ngapi?
Huna
Maanake atakuja kujisemesha. Atakapokuja kujisemesha atakuja na mama yake nyingi. Mwanamume akishajua kama anakutegemea, akija lazima aje na mama yake nyingi kuanzia mlangoni.
ana mahaba, yani aonyesha mahaba mamake mamake.
Mamake, mamake, vipi mamake upo? Mamake nimekumisi nyingi. Lakini yote ni kwa sababu tu ajua aja ana vilaki vyake vitatu, kashavipigia mahesabu, vilaki viwili akamlipia mamake kodi, kila kiki moja akanunue kadeti zake za kuvaa. Wewe ajua una kijigenge chako nje chaingiza kwa siku shilingi 20,000, ujue wewe utasimamia show kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Ni wewe tu.
Kwa kweli mjijue wanaume huko mliko kwamba kama nyinyi mmezoea kufanya wanawake ni mategemezi, mapenzi mwayapunguza kwenye nyumba zenu kwa sababu wanawake tunachoka. Badala ya kuchoka tunapunguza mapenzi. Utegemezi kwa sana sio mzuri. Huwezi kumtegemea mtu mwanzo mwisho Blandina. Lazima mtu anafika mahali anachoka.
Halo. Mwanamke uko ndani ya ndoa tangu umeolewa, yaani hata yule mwanaume tu kusema ngoja nichukue shilingi 5,000 shilingi 10,000 nimpe mke wangu akafanyie maarifa kutengeneza kucha kidogo, akapake rangi kucha, ama si kutengeneza kucha ukapake hina kidogo, mwanamke upendeze kidogo, upendeze uonekane na wenzio kidogo, nawe msafi eh. Lile tenge alilopewa mkeo ama zile kanga alizopewa mkeo ni zile alizopewa na kungwile wakati arudishwa na sanduku
Siku ya harusi nyumbani tangu alivyoolewa.
mpaka leo tenge ni hilo hilo, alijulikani limepauka, alijulikani limeiva, alijulikani limefuliwa, yani limefubaa. Mwanamke asubuhi akiamka tenge ni hilo hilo moja, akafunga hapa, akienda kuoga kalifutia, akafanya taulo.
Ili mradi tafrani kizaazaa, wanaume mmetupa kizaazaa. Kwa nini? Lakini baadhi yenu kitu gani kwa mfano? Kitu gani? Nyie mkitoka mkirudi mna kadeti. Ukitoka ukirudi na kitisheti kimefanana na raba, raba kubwa kuliko mvi wako.
Alafu umekuwa ni ugonjwa sugu. Ushaamua sasa hivi kwamba watega ndani ya nafsi yako, maanake wana tabia kujifanya kama vile hategi, lakini ndani ya nafsi yake akutega. Yaani mimi ninachokizungumza mimi nasema pia kama mtu akuchuna vile, anakuwa hana huruma na wewe.
Hata kidogo.
Yaani hivi mtu wewe wakaaje na mke wako ndani ya nyumba, imefika harusi ya kwenye familia yenu pia, kumpa mke wako hela. Haya, usimpe hela siku zote, mtegemee, mchune. Lakini imefika basi hii harusi ya nyumbani kwetu, anaolewa ni dada yangu, hebu mdanganye, mtapeli basi. Maanake siku ile kutapeliwa, uweze ukamchuna mwenzio, alafu mwisho wa siku ukamfanyia zinga utapeli.
Fanya huo utapeli.
Yaani mpaka yani yule mtu mwenyewe ajua mume wangu hana, angibona akiwa nayo siku zile aliniletea jigifti. Yaani hata mwadanganyi wake zenu na vigifti, amna gifti, amna nini.
Ai.
Ukija kila siku una kadeti mpya, alafu mlivyokuwa mahodari mwabadilisha nguo zenu mpya mnazozinunua huko huko, mkija mmebadilisha nguo mpya. Mtu akwambia ni nguo hizi zimeletwa ofisini, ofisini kwetu maanake kuna ratiba, lazima tuletewe sare za ofisini. Na sisi wanawake wengine tulivyokuwa pumbavu, shule hatuja kwenda, ukishaamua ni nguo za ofisini, wala una neno mwenyewe, uleti complain yoyote, wala uleti tabu yoyote, watulia tulia, mume wangu mwenyewe nguo hizi kadeti zao wenyewe mara nyingi ofisini kwao wavaa kadeti wabadilishiwa rangi tu.
Wajituliza mama.
Kumbe mwenzio ni nguo anunua Kariakoo, avaa juu kwa juu ndani ya gari barabarani. Akija kachenche kuambia nguo za ofisini. Jamani wanaume tuoneleeni huruma, na ndio maana wanawake siku hizi hatuna mapenzi.
Kabisa.
Ndio maana mkizunguka wanawake zenu, wake zenu wachukuliwa na marafiki zenu. Wanaume hamna mapenzi, hamna huruma. Mmekaa kutuchuna wake zenu, mtuzalishe watoto watatu watatu, alafu huruma na sisi muwe hamuna. Mtuchune. Hivi wamchunaje mkeo?
Ah, kiama.
Wamchunaje mkeo? Haya, mchune basi, lakini mwisho wa siku hebu kuwa na huruma naye. Ukitoka huko njoo na jibox lako na lile jigift, sababu wenyewe wanawake sisi kila siku wanapotuchukulia wanaume sisi ni wapumbavu. Haya, tushakubali huo upumbavu. Basi umekuja na jibox lako pia mfanyie mke wako surprise. Wanaume nyinyi hamna surprise. Wanaume nyinyi hamnunui mifuko. Wanaume nyinyi hamnunui underwear. Wanaume nyinyi hamnunui hata sandals za shilingi 2000. Wanaume nyinyi kila siku mkija moja na story. Kila siku mkija moja na hela juu ya meza. Lakini hizo hela za juu ya meza ukizileta zote zina mipango, lakini mipango yenyewe yote ni mipango yako na ya kwenu nyumbani.
Halo.
Sio mipango ya nyumbani ya watoto wako na mkeo. Ni mipango ya mama yako, mipango ya familia yako na mipango yako mwenyewe. Oh, maana yake hii nitakatie bati langu la upande kange. Kwa kweli wanaume mwatukosea sana. Na ndio maana siku hizi nyinyi mkikaa huko kwenye mabaa, mkikaa huko kwenye vigrosari vyenu, mwambiana kwamba oh, wanawake siku hizi wamebadilika, wanawake siku hizi wamekuwa wanachiti. Acha wanawake wachiti kwa sababu ya nyinyi wenyewe, na ndio maana wanawake zenu wanachiti. Yaani mtu aona ampe mwanamke wa nje ili mradi tu amtapeli, mwanamke wa nje hela, mwanamke wa nje gifti, mke wake nyumbani ana miaka 6 hajawahi hata kumpelekea ubale wa tenge.
Ni mitihani.
Kweli kabisa. Alafu mtu unakuwa una hata haya uko ofisini na wanaume wenzio wazungumza, mke wangu. Alafu mtu akikaa Blandina eti mke wangu mchafu sana. Ndio maana mimi wajua kwa nini nampenda yule mwanamke wangu wa nje?
Hajipendi, atajipenda vipi?
Wajua kwa nini nampenda yule mwanamke wangu wa nje? Nampenda kwa sababu saa zote yuko very smart. Lazima awe very smart. Kuona una gari, una aria. Ukitoka una aria, ukija una aria, kujua una hela ataka kuchune. Lazima aje smart ili akuingize mkenge kidogo kidogo. Mimi hapa lazima nibaki na matenge nyumbani ya nongo. Lazima ukija unikute na tenge la kifua. Wataka unikute usiku nilale na night dress ikiwa huja hata inunua wala bei yake hujui. Wataka unikute nimevaa kijikanga tena uje unikute nimevaa kikanga cha kifua nikutege ikiwa hata kikanga chenyewe kukinunua bei pia ukijui.
Huijui. Tena night dress ya satini.
Mmefeli babu. Tena mmefeli. Yaani alafu wanaume watuvuvumua vibaya. Na ndio maana siku hizi wanawake wote tuna viburi kwenye nyumba zetu. Kwa ajili yenu nyinyi ndio mnotufanya tuwe na viburi, nyinyi ndio mnotufanya tuwe wajeuri, mnotufanya tusiwe na mapenzi.
Halo. Halo. Tuache uselfish jamani, baadhi ya waume zetu. Hebu tuache ule uselfish, umimi. Mna umimi sana. Yaani bora ufanye wewe kitu ama uwe nacho wewe kitu, lakini sio kwa mwanamke wako ama sio kwa mke wako. Kwamba mimi nikimfanyia mke wangu kitu fulani, bwana ana chochote, ana nini, ana nini, ana nini. Ukikaa na wenzio una kazi ya kusema tu mke wangu mimi mchafu, mke wangu hajipendi. Na mnapokaa na vimada wenu, mama mahawara, nyumba ndogo zenu, kwenda kutoa kashfa za wake zenu kwa mahawara zenu. Mke wangu hajipendi, mke wangu mimi yuko hivi na hivi, mke wangu yuko hivi na hivi na hivi. Wewe umeshindwa kweli kumpa mke wako shilingi 20,000 ama 30,000. Mke wangu nenda kasuke kidogo uonekane kidogo umependeza. Mke wangu nenda katengeneze hata kanunue hata lotion ya shilingi 20,000 30,000. Unashindwa kweli? Ukikaa na kimada wako kumpa habari za mkeo. Maana ni kwenda kumvua nguo mke wako. Yuko hadharani uchi kwa mnyama.
Mke wangu mimi hajipendi, mke wangu mimi atandika shuka wiki nzima. Atatandikaje shuka wiki nzima? Kwa nini?
Wainunua. Wewe mpaka utaka utandikiwe shuka kila siku ubadilishiwe, wainunua.
Wainunua shuka wewe. Siku tatu.
Shuka mpaka mtu ende akakope. Shuka mpaka mtu achukue hela za vikoba ndo akanunue shuka. Wewe unataka utandikiwe shuka kila siku wanunua. Wanunua hiyo shuka unataka utandikiwe kila siku.
Shuka lina wiki, mke wangu atandika shuka wiki. Wewe kweli kwenda kununua suruali zako za kadeti, washindwa kununua shuka ukaleta nyumbani? Nunua shuka uone kama mke wako hatatandika siku tatu.
Onyesha usafi, uletewe usafi, ufanyiwe usafi.
Ndio. Na ile tabia yenu ile unapoambiwa mtoto waumwa, hebu mamake fanya maarifa hapo, mtoto nasikia na malaria. Mtoto karudishwa ada, umepigiwa simu huko na mwalimu, wewe baba. Maanake siku hizi watu namba tuziacha kwenye mafomu tunayojaza, namba ya baba na ya mama. Ukipigiwa simu ni baba, wampigia mama, ulipokuwa huna haya, uso umekuparama, wapigia simu.
Sisi tunavyojua Blandina, zamani ilikuwa shule ukiitwa kuna kikao cha wazazi, wanakwenda kwenye vikao mara nyingi ilikuwa ni wanaume. Lakini siku hizi kwenye vikao vya wazazi mtatukuta wanawake tumejazana tele.
Ni wanawake wamejazana, tuko kibao, wanaume watatu wanne.
Kwa nini watu wasijazane na ndio wanaolipa ada Blandina? Siku zote ukiwa wewe ndio unagharamika lazima uwe kipaumbele. Wao wanajirudisha nyuma kwa sababu gharama hawazifanyi. Hivyo mtu atakwenda yeye kwenye kikao akasikilize ikiwa ada alipi.
Wala hajui chochote.
Kazi yao mamake, kuna kikao kwa barua imeletwa hii. Watakiwa uende. Barua saizi mwingine imepelekwa ofisini kwake. Maana siku hizi barua wengine wapelekewa mpaka maofisini. Akija akubwagia wewe, akwambia hichi kikao atakiwa uende kwenye kikao cha mtoto.
Yeye ajitoa kama si mzazi.
Yeye mwenyewe ajitoa kama sio mzazi.
Hatuzitaki hizo tabia, tumewazichoka na tumewachoka. Mambo ni mengi sana wanaume jamani, baadhi yenu muache hizo tabia za kututegemea sisi, nasi pia twachoka. Kwa zamani ilikuwa tukiambiwa kwamba mwanaume ni kichwa cha familia.
Siku hizi mwanamume ni mguu wa familia, sio kichwa. Siku hizi kichwa cha familia ni mwanamke. Mwanamume ni mguu wa familia, maanake ni maselfish.
Uselfish. Mmeujaza uselfishi, mna choyo. Choyo kimewashika wanaume, choyo.
Roho mbaya na ubinafsi.
Mna istizai kama zote. Kitu gani kwanza?
Mkikaa kutukejeli alafu hamna chochote cha maana mnavyovifanya majumbani.
Kwenda kutuvua nguo tu kwenye kwa maabara zenu, kwa mavimada wenu, kutuvua nguo, kutuweka uchi, lakini nyinyi wenyewe hamna lolote.
Mkija hamu ya ngazi nyumbani, kujisifia tu, hata nyanya hamzijui bei yake nyumbani.
Haihusu babu.
Tena haihusu. Mjitathmini na mjiangalie. Msione tukiwaangalia tumewachoka
Kazi ya kujishikashika tu muda wote mkijiangalia kwenye kioo.
na kuchukua videreki kujifutafuta jasho. Kazi yenu kujisponji kama mna malaria na dereki zenu. Kumbe mna mitihani imewajaa mpaka kichwa.
Ni hayo tu leo kwenye Utangani. Tumeweka utangani leo baadhi yenu wanaume. Tumeweka utangani leo baadhi yenu wanaume. Tumewachoka kwa tabia zenu.
Hasa wale maselfish.
Wenye umimi mwingi. Hatuna mengi leo na wala hatuna la ziada zaidi, ni elimu tu kuwapa nyie baadhi yenu wanaume na wanawake, mjitulize.
Kujitia ubaba majukumu ya washinda. Baba, baba, Kupenda kunguruma kama beberu alafu majukumu hamuyawezi.
Ukija kwenye nyumba kujitutumua namna hii, vitambi hamna, basi ilimradi mna istizai.
Asojitutumua na kitambi, ajitutumua na kiduva namna hii.
Ajitoa kujiharibu tu, inahusu. Ni hayo.
Kuzidi kujifanya mwatitia, kujititia chini tu kama ardhi.
Ni hayo tu. Asante sana kwa Tanga Beach Resort. Tumeenjoy leo, uongo shoga yangu, upepo mwanana wa bahari.
Sana.
Na asante pia kwa Aza, anapatikana pale barabara ya 3 kwa makeup yetu. Uongo.
Simbo ndio.
Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye Malkia wa Huba. Nyuma ya kamera yuko Peter.